Today we are wrapping up.
Ikiwa haukupata kitu jana na juzi,
If you did not get something yesterday, the other day, today is your day.
leo ni siku yako. Leo hema imeandaliwa mahali hapa.
Today is your day.
Mungu tena ametembelea hili eneo
The Lord has come to this place
akiwa na lengo nzuri sana.
and he have a good purpose.
Kwa hivyo katika huu muda nataka nikaweze kukuomba tu usikivu.
So in this time, I want to request your ear.
Huenda uko mahali pako pa kazi, huenda wewe ni mfanyi biashara, sasa uko mahali pako pa kazi mahali pale.
Maybe you are at work. Maybe you are doing a business. Now you are there doing the work.
Ningekusihi jambo moja, unapohudumia wateja ukaweze kuniazima usikivu wako,
I could request you one thing. As you serve your clients, may you give me your ear
ili neno ambalo linaenda kuhubiriwa mahali hapa
so that the word that will be preached here
isiweze kukupita mpendwa.
may not pass you by.
Huenda leo ndiyo siku yako, sasa ni wakati wako mpendwa.
Maybe today is your day. So it is your time now,
Hata kama unafanya kazi yako, pengine uko katika nyumba yako, lakini unasikiza hii sauti na hauna uwezo wa kukaribia mahali hapa, ningeomba ya kwamba ukaweze kusikiza tu,
even though you are working, maybe in your house, but you are listening this and you cannot reach here. I could request you just to listen,
na iwe ni jambo la baraka katika maisha yako,
and that it may be a blessing in your life.
kwa sababu kile ambacho ninajua ni hiki: yule Yesu ambaye umekuwa ukisikiza habari zake,
Because what I know is this: the Jesus that you have been hearing about
huyo ndio Yesu ambaye tumemleta hapa leo hii.
is the one we have brought here.
Yuko hapa na anatenda.
Today is here and is working.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Appreciate Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Appreciate Jesus.
Nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu, mpako mafuta wa Bwana.
I want to welcome the servant of God who has been anointed.
Ninajua Bwana amemwandaa, Bwana ametia neno lake kinywani mwake.
I know the Lord has prepared him. The Lord has put his word in his mouth.
Anapokuja kutumika, sio yule ambaye tunamjua, bali ni Bwana ndani mwake.
As he come to be used, is not the one we know, but it is a God himself, not the one we are used to,
Sio yule ambaye tumezoeana na yeye, bali ni yule ambaye ametiwa mafuta na Bwana kwa ajili ya maisha yetu jioni ya leo.
but it's the one who has been anointed by the Lord for our lives this evening.
Pigia Yesu makofi mazuri na anapoingia katika kiwanja.
Appreciate Jesus as he comes.
Pigia Yesu makofi mazuri anapoingia.
Appreciate Jesus as he comes.
Pigia Yesu makofi mazuri anapokuja.
Appreciate Jesus as he comes.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Welcome, man of God.